Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, hapo maneno mengi sana yanasambaa kwenye mitandao ya kijamii na yote yanatokana na performance ambayo alionyesha Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, kiasi cha kupelekea baadhi ya watu kuanza kuhoji kuhusiana na mkataba wake, lakini pia baadhi ya majibu ya viongozi kipindi ambapo wanaulizwa kuhusiana na mkataba mpya wa Clatous Chota Chama ambaye amesaliwa na miezi kadhaa tu kuweza kuondoka au mkataba wake kuweza kuisha kunako kikosi cha Simba Sports Club. Sasa kuna majibu ambayo aliyatoa mwenyekiti wa Simba ambaye anaitwa Try Again, na watu wakajiuliza vipi, mbona kama kamba anaivuta kuelekea upande wake na sio kujibu kile ambacho ameulizwa. Kuna mwandishi alimuuliza Chama ameonyesha kiwango bora sana dhidi ya Jwaneng na amekuwa akifanya hivyo, na tunavyozungumza amebakiwa na miezi mitatu tu kwenye mkataba na Simba. Vipi ninyi viongozi mnafanya kipi ili pengine muweze kumbakisha aendelee kuitumikia Simba? Sikiliza sasa majibu ya Try Again, akasema hivi: sikiliza, sisi hii timu hajacheza Chama peke yake, ni timu nzima. Ni kweli Chama ni mchezaji mzuri akishirikiana na wenzake, tunao wachezaji wengi wazuri, sio yeye peke yake. Ndio maana unaona wamepambana kwa pamoja, sasa tunapata matokeo mazuri. Kuhusu suala la usajili, huu sio muda wake, tusubiri baadaye. Kwa sasa tunatazama namna ya kufanya vizuri katika mashindano yanayotukabili. Haya ndo majibu yake baada ya kuweza kuulizwa kuhusiana na kile ambacho watu wanahoji kuhusiana na mkataba mpya ambao Chama anatakiwa kuweza kupewa na kuendelea kusalia kunako kikosi cha Simba ili aendelee kuisaidia timu hiyo. Na ukitazama pia performance yake sio mbaya, ameweza kuonesha performance nzuri, lakini pia tangu Benchikha ameweza kumpa nafasi, tumeweza kuona kiwango chake kikiwa kizuri zaidi. Sasa viwango vya rasmi vya CAF kwa miaka mitano iliyopita baada ya kuweza kumalizika kwa michezo ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika CAF 2023-24 na kombe la shirikisho tarehe 3 mwezi wa 4 Machi vimeweza kutoka, watu wakiweza kuitafuta klabu ya Dar es Young African kwa tochi, lakini ndo hivyo haijaweza kutokea pale. Namba moja kwenye viwango rasmi vya CAF anaishikilia Al Ahly akiwa na pointi zake 72, Wydad Athletic Club akiwa na nafasi ya pili na pointi zao 60, Esperance de Tunis wakiwa na pointi zao 51, Mamelodi Sundowns wakiwa na pointi zao 49, Simba Mnyama akiwa na unguruma pale kwenye viwanja vya Msimbazi akiwa na nafasi ya tano na pointi zake 39, Petro Luanda wakiwa na pointi zao 39, nafasi ya sita, hawa wameweza kugongana kwenye points hapa. CR Belouizdad point 37, Raja Casablanca, Raja Club Athletic wakiwa nafasi ya 8 points zao 35, TP Englebert Mazembe wakiwa na points 33, kisha nafasi ya 10 inashikiliwa na Zamalek wakiwa na points zao 33. Sasa ndo hawa hapo, klabu ya Yanga haijaweza kutokea hapa, labda tusubiri baada ya kuweza kuona kile ambacho atakachokionyesha kwenye michezo hii ambayo inakuja mbele yake, labda huenda wakajikusanyia alama na kuweza kutokea kwenye nafasi hizi hapa. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute Official PMTZ underscore. Till next time,